You my people, welcome back to my channel. In case you're new here, my name is Rebecca Kamau and this is my beautiful channel. Kama huja subscribe to this channel, make sure you go and subscribe. Hit the notification bell so that anytime I get to upload a new video, you'll be notified on time. Thank you guys for always coming back to watch my videos. I don't take it for granted. I love you all. Nawapenda sana sana sana. Asanteni kwa wenye mliniombea time nilikuwa sick, and then we are back. We are back like I never left. By the way, nimekuwa nikifanya video, sijui kama nyi watu mmekuwa mkiwatch video zangu. Ni mingi, nimefanya video mingi sana. So kama hujaenda kuwatch, make sure you go there and watch my other videos. So welcome yet to another very interesting video. Karibuni sana sana sana. Ya leo ni ya moto. Boom, kaboom. Leo nimewaletea video ya moto sana. And you guys just stay tuned until the end of this video and mtabarikiwa sana. So kuhusiana na story ya Charles, hey, na wamekawia kumuonyeshana haki. Tuliacha ako hosi and then he got released time walienda kuomba pesa, ni kuomba ama ni kukopa. They went kukopa pesa kwa Rich Tycoon and then kwa bahati tu mzuri wakapatiwa do. So venye walipewa do, they had to go kwa hosi and then walipe, walikuwa wanadaiwa 215,000 za kutoa Officer Charles hosi. So he is out now. Si ndo huyu hapa. So he is out and sahi ako way better like he was, but bado hajaweza kutembea on his own. So he is using crutches. Inaitwa hivyo? Yeah. Anatumia miti kutembea. So we are like, aki Mungu amuonee tu huruma apone, because he has a long way to go. He has so many things to do and he has also to survive and for his family also. And then anafaa kusaidia Senior Dave kwa hizo missions zenye walikuwa wanafanya. And you guys, tulipata kuona yule apostle, ni apostle ama ni pastor? Apostle Joshua alienda kuombea Officer Charles and then we got like ni kama alikuwa amerushiwa majini vile. Officer Charles kumbe he only need a sacrifice. Kumbe anafaa kutoa sacrifice ndo apone. Remember, wamekuwa wakiwork na Senior Dave. Amekuwa akimuassist kwa mission zake. So ndo alipata kuumia wakiwa kwa mission wakiwa na Senior Dave. You remember ile usiku? Ile time walikuwa wameenda na wale maofisa wakora? Yeah, that was the day. Hiyo ndo siku yenye aliumia mguu. Kumbe alipigwa risasi na risasi ikachomoza, then there was a hole. So kulikuwa na shimo hapo, ndo maana alikuwa amepelekwa hosi apate kuangaliwa. So you guys, tumeona Apostle Joshua ameenda kuombea Officer Charles to see whether anaweza feel poa, at least ajitembeze. You know, akona kazi tu mob ya kufanya. Remember, anafai kuangalia ile mission walikuwa wanafanya. You know, bado hawajapata baba ya Senior Dave. Bado hawajapata Baba Kafue, hawajapata, yani watu wengi walitekwa nyara.
So hiyo mission bado anafaa kufanya, waende watafute hao wengine. You guys, mapepo ziko. You know mapepo ziko. Hey, mapepo ziko. Unajua like amekuwa officer like for the longest time. Amekuwa askari. Now mbona, ebu mjiulize tu, eh? Unajua mi na analyzigi vitu tu. Ebu mjiulize, mbona haku note hawa maofisa walikuwa wakora? Mbona haku note na amekuwa ofisa? First of the thing, amekuwa ofisa na amekuwa akideal na magaidi wa kila aina. So najiuliza, kwani ni aje hakuwajua? Ni aje hakunote hawa si ofisa wa ukweli? Yes, wakisema wako kwa station fulani fulani, na yes ukienda utawapata, but wanahongwa na magaidi. Sasa mi nilibaki kujiuliza, kwani Officer Charles, kwani ulikuwa umegongwa na ublindness ndo haukuweza kunote hao maofisa walikuwa wakora? You guys, unajua mapepo ziko. Hey, mapepo ziko. 'Cause hiyo time yote amekuwa hosi na bado hajafeel poa. You guys, ombeni Officer Charles at least arudi normal ndo aweze kuendelea na mission, because they have a long way to go. They have a very long way to go wakiwa na Senior Dave. Ni vizuri hiyo hatua ulichukua ya kumuitia Pastor Apostle Joshua ilikuwa idea poa. Ilikuwa idea poa juu. Yes, by the way, usipokuwa na Mungu, by the way, hakuna kitu yenye inaweza move. Hakuna hata moja inaweza move. So, you did a very good thing. You did a very amazing thing. Asking Apostle Joshua to come kumwombea, because zingine ni mapepo. Unajua inasemagwa ya kwamba, let me say it in Kikuyu, ngoma ya mwĩrĩ ĩrutagwo na mwĩrĩ, nayo ya kĩroho nĩ ya kĩroho. So hizi ni mapepo za mwili na zinafaa kutolewa hivyo hivyo. So we ask God a heal Officer Charles at least arudi kwa normal life. You guys subscribe to this channel. Make sure you subscribe. Make sure you subscribe because ni bure. Imagine, you don't have to pay anything to subscribe. Make sure you subscribe to this channel. Make sure you like the video. Leave an honest opinion on this. Bye bye.